Tumekuja leo kwenye shughuli yetu.
Naam.
Shughuli ni watu, watu ndio sisi. Na sisi ndio wenye shughuli. Jwaneng leo ameingia cha kike.
Historia haiwezi kujirudia?
Siku zote mjinga alikuwa ni mara ya kwanza, mjinga ni mara ya kwenda. Sio wakati wa kurudi. Kwa hiyo yeye hilo alisahau. Hiyo ishaisha hiyo.
Umemsikia kocha wao lakini?
Kocha lazima aseme hivyo kwa sababu ya kuwapa morali wachezaji wake. Yaani kuwapa motisha. Kwa bwana, kama pale tulipoishia tunaendeleza. Na si wana Simba baadhi wanasema kwamba leo ni kisasi. Sio leo tuna kisasi na mtu. Leo tunataka pointi 3, biashara iishe. Sisi leo kisasi hamna.
Eh?
Leo kisasi kwa Simba hamna.
Kwa maana kwamba Simba anashinda leo.
Simba anashinda uhakika.
Uhakika. Na moja kwa moja gol mnakwenda robo finali.
Kuna goli 4. Mazima. Kwa sababu mimi kwanza njia ya robo finali naijua. Kwa hiyo mimi sio mgeni. Hata mtani wangu mwenyewe anajua kwamba robo finali mpaka wakanipa jina mwaka robo. Kwamba wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwamba kwa mimi kufika robo sio swala dogo, ni swala la kawaida. Ila na imani mwaka huu Mungu akinipa uzima, hiyo ni robo. Sababu familia sasa hivi imeongezeka. Kama ulikuwa na watu wawili, unakuwa chakula unga robo. Sasa unatoa watatu wanne, lazima uchukue nusu sasa. Au mpaka mazima mpaka kilo. Kwa hiyo mimi sasa hivi robo mimi kwangu sifikirii. Kutoka moyoni. Mimi kutoka sasa naifikiria nusu finali.
Ha?
Naifikiria nusu finali, sio robo finali.
Sio robo finali.
Kwa sababu kila mwaka kama nakumbukumbu blaza, Simba anachokifanya anafanya hivi hivi. Hata kama anadema, hataki anaenda kwa sababu ni mzoefu, ajua wapi hapa anapita hapa kupita sehemu fulani, analijua hilo.
Una mashaka na kwamba mtani wako ameshavuka wewe bado?
Mtani kuvuka hajavuka, mtani kavushwa. Naweza kuambia kwa evidence. Kwa sababu kwenye rekodi yao au kwenye matokeo yao ya kiujumla wenye point 8 wako wawili. Belouizdad na point 8. Yanga na point 8. Kwa nini Yanga amepita afu Belouizdad amebaki? Yanga ameteuliwa kwa viti maalum.
Eh?
Yanga ameteuliwa kwa viti maalum kwa sababu yeye head to head kule kwake kala chuma 3. Hapa yeye jamaa amefunga chuma 4. Kwa hiyo nimemvusha goli hili, bila goli kuna nini? Viti maalum sasa hiyo. Kwamba ile kanuni wangesema kwamba kanuni kwamba alianza kufunga wewe ndio apite, yeye angeenda sasa, angebaki. Sasa ameteuliwa viti maalum, ameteuliwa. Sasa huko aliko kaingia choo cha kike. Kwa nini nakwambia hivyo? Hii ni Champions League. Sio ile ambayo yeye kasha finali ya shirikisho Confederation ni shirikisho. Yeye ni shirikisho ambayo ni best loser, lakini huku ndio kwa wanaume kwamba mwanzo kwa ukitoka huku unashuka kule chini. Lakini kwa sababu sasa hivi yuko huku, asema kwamba akitoka sasa hivi kwamba ataenda kule, hamna. Anapata gari ya vibwengu, akitoboka anarudi.
Performance yao lakini umeiona inaridhisha bwana.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Yanga kama Yanga kwa ligi ya ndani iko vizuri na shuleni nakuja hapo.
Hata kwenye Champions League pia.
Shuleni pindi tunasoma sisi, mwalimu alikuwa ana kauli moja, akwambia wewe umekana mwezi hawezi kusoma na kuandika, mvushe, kwamba mtihani wako usiufishe, mwezi aigilizie. Kwa nini kifanya mimi kwa Yanga? Mimi sijaficha matokeo. Aigilizie kwangu na yeye afike pazuri. Kwamba performance yake Yanga mimi nimeifanya sana. Watu wamezimia sana huko, watu wamekufa sana. Chama kibendi hivi huko kwenye baa, meza zote kule. Sasa nani kama Chama? Kwa hiyo Yanga mimi nampongeza kwa anachokifanya, ni mwepesi wa kukopi vitu na yeye kuvifanya. Yanga kwa sasa hivi kidogo kama kujitafuta aenda kujipata. Ligi ya ndani amekuwa, ila kwa kimataifa pia napo ana adapt vitu vizuri kutoka kwangu na kwa wengine zaidi.
Mashabiki wengi wa Simba walikuwa wanalalamika performance yao na Young Africans wako mbali zaidi.
Mpira wa Simba na yote unakuwa ni mpira wa nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja. Mtu atakaye yupo safi kwenye mazoezi, kwenye pitch ikifika pale sio yeye. Kama kumbuka mechi yao wao ndio wanaamini sana ushirikina. Kuna mechi fulani wamecheza wewe wakaona hawaelewi. Wakamuiza yule mtu wa Iringa Mnyalo yule. Mzinze. Hapo yeye kaingia mizizi kama jina lake. Kaenda kwenye taulo, sipale sio kafunua kwenye taulo, pale kaweka vitu kwenye taulo kapatikanika goli. Kwa hiyo wao wanaamini sana uchawi kuliko mpira.
Ile ni taulo tu bwana.
Baba, mimi nakwambia nakibaanisha. Mimi kwenye kamati nimo. Clement Mzize kaingia na vitu vyake yeye, katia kwenye taulo, ndio shida kapatikanika. Kama ile mechi naikumbuka. Kwa hiyo wao mambo ya kupuliza wanaamini sana.
Wanasema pia na Simba mvua ikinyesha basi mambo safi vipi?
Mvua kunyesha ni Mwenyezi Mungu anatoa baraka zake. Kwa hiyo kwamba kila ambacho sisi tunaenda kukifanya leo Mungu amebariki. Ndio maana akatoa mvua, kashinda kutoa sauti kwamba enendeni na amani ya kwangu. Yaani akatoa mvua kwamba hapo nimetia neno. Kwamba Mwenyezi Mungu amebariki kwa shughuli ya leo. Kama mvua imenyesha.
Anakufa ngapi leo Jwaneng?
Jwaneng leo chuma 4. Chuma 4.
Kwa Simba hii
Kwa Simba hii unaona wewe hii. Chuma 4.
4-0.
Popote pale tembea, popote pale. Hakuna mtu yoyote, klabu yoyote ya ndani ambaye tamani kuwa na Chama. Kwa maana kila dirisha Yanga anamsajili Chama afa anacheza Simba kwa mkopo. Kwa hiyo Chama ni grease. Kama chuma kina kutu, ukiweka Chama pale kazi imekamilika. Mwamba Lusaka ana balaa huyo.
Wana Pacome.
Pacome zoa zoa. Ah, kidogo ajitafute. Ila kwa uwezo wa Chama hapana. Uwezo kuongopea Pacome na Chama ni dharau kubwa sana. Hata mizani hawaendani.
Pacome na Chama?
Yanga mmoja, yani Chama mmoja, Yanga zima.
Na Pacome mmoja.
Pacome mmoja, Yanga 11. Chama mmoja. Chama mmoja, sio kwa makini. Chama mmoja wa pale Simba ni Yanga zima. Pacome mmoja pale Yanga ni Yanga 11.
Pacome mmoja Simba.
Pacome mmoja Simba? Heshima Nura mmoja. Bado sana. Pacome siwezi kachukua hapa mchezaji wa Yanga Pacome nikafanya mchezaji wa yote pale Simba. Hayupo. Labda sana tapachana na mdogo wangu mwenyewe sasa hivi hayupo. Rashidi Juma. Miondoko yake kama Rashidi Juma, ambaye Rashidi Juma ambaye kimtoa pale Simba ni utoto tu, ila experience, ability ya mpira anayo. Kwa Pacome akienda kujitafuta atajipata. Sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri, ila akienda kujitafuta asilewe sifa. Hii ni Bongo, hii ni Tanzania. Ukilewa sifa umepotea. Wapo ambao walikuwa wachezaji wazuri, wakachana majukwaa wakapotea. Kama Saido. Saido kuna vitu amenipa mimi, amempa Yanga. Ila kwa umri wake vitu ambavyo anaifanya ni vizuri, ila bado ana yeye ule umimi, yani anataka yeye awe yeye. Na mpira huko hivyo. Mpira kuna anayefunga, kuna anayetengeneza. Saido ambacho mimi namshauri hata kama atanisikia huko aliko. Mimi namuomba Saido kama ni mdogo wangu. Ule ni mwili tu, kama mdogo wangu asiwe mchoyo. Yaani akipata nafasi ampe mwezi, ndio mpira ulivyo. Definition ya mpira sio mtu mmoja, na watu 11. Ambaye anataka cooperation. Saido anataka yeye kama yeye. Sasa wewe kama uwezi mpira huwezi kucheza, hii sio lede. Na lede leo lazima kuna mtu ambaye anazinga. Kwa hiyo Yanga kumpata Pacome mimi nawapongeza watani zangu huyu hapa.
Amina.
Mimi nawapa pongezi kumpata Pacome.
Amina.
Ila kauli ambayo inabidi waitoe kusema tumemsahau Mayele.
Kwani kutaka kukubali kwamba tunashinda kwa timu yetu kuitengeneza?
Pengo lao pale la Mayele halijazibwa bado, na kuzibwa.
Ba wewe limezibwa.
Bwana, tumalize na hili hapa. Wanasema leo mnacheza na timu tatu, ni kweli?
Blaza, umejuaje hilo? Timu ya kwanza ambayo imesha na leo hii hapa.
Ya hapana.
Hiyo timu ya kwanza hii. Timu ya pili ndacheza na Wydad.
Wydad.
Ambaye Wydad kuna watu wake amewaleta hapa.
Na ya tatu.
Aje acheze, yani aweke vyovyote vile. Imradi yeye kula ashinde Simba fanye nini? Afungwe au asuluhu.
Mjomba, na ya tatu.
Kwa nini? Kwa sababu yeye ana pointi 6, mimi na pointi 6. Head to head mimi na yeye nimefunga magoli mawili.
Kamilisha nguzo na ya tatu. Umeona zaidi mara tatu kashindwa kukamilisha nguzo.
Sawa eh? Mimi nikishinda leo nitakuwa na pointi 9. Yeye akishinda leo atakuwa na pointi 9.
Wanapigwa hawa.
Naenda kwa magoli. Ambaye yale best loser, mimi sitaki ya kuteuliwa, mimi sitaki kuteuliwa. Mimi sitaki kuteuliwa mimi. Yeye leo anapoteza, leo na suluhu, mimi leo nashinda.
Maana mara baada ya mechi nitakucheki.
Namba yangu nitakupatia baada ya kumaliza hapa kwa jana, namba yangu nitakupa.
Thubutu. Thubutu.
Yeah.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.